Sikia sauti ya Bwana, dunia ya pamba moto. Sikia sauti ya Bwana, dunia ya pamba moto.
Hujambo na karibu kwa somo letu la leo lenye mada miujiza, likiletwa kwako na Evangelist Brother Samuel Karaya wa kanisa la Church of Christ Mission World Bible School. Karibu sana. Iwapo ungependa kuwasiliana na mtumishi wa Mungu baada ya kusikiliza neno, unaweza piga simu kwa nambari 0722838558.
Nakwenda mimi mbinguni, nakwenda mimi mbinguni, nakwenda mimi mbinguni. Simama ndugu yangu wewe, simama ndugu yangu wewe, simama ndugu yangu wewe, simama.
Somo letu linatoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu 16 kuanzia 15 hadi 18, inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Maandiko inasema ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Sasa changamoto watu wanauliza, na hizi tumeamini? Ndio tumeamini. Kwa hivyo Biblia haifanyi nini? Haijishaganyi. Sasa lazima uelewe ya kwamba inaposema wale waaminio ni kwa sababu sasa wametumwa wakahubiri Injili na watu wakishaamini wabati. Kwa hivyo sasa walioamini sasa hiyo mambo wakati huo na wakabatizwa, hiyo mambo yote si waliandamana nayo, si ndio? Sio kanisa ya early church. So si walishuhudia mitume wakifanya hiyo mambo yote? Tuko pamoja? Yeah? Ama hatuko pamoja? Yaani hiyo sasa neno inafika ya kwamba hiyo ishara itaandamana na wale waaminio. Kwa hivyo mambo sasa yale waliyefanya zote sasa wataishuhudia wale walioamini na wakabatizwa. Kwa hivyo sasa hivi sasa huwezi tena kusimama hapo na uanze sasa kudai ya kwamba unataka hizi zote ishara iandamane nazo. Utakuwa na shida. Utakuwa na shida sana, sababu wale wanayetaka kusoma maandiko na wanakosa kujua majira ya maandiko, sababu kila maandiko iko na majira yake. Kumbuka ya kwamba kulikuwa na watu wa makuhani. Makuhani kazi yao ilikuwa ni gani? Yeah? Makuhani kazi yao ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni kuombea watu na kufanya nini? Na kuwafanyia dhabihu na kuwafundisha Torati. Manabii pia wakakuja wakareplace wale, wakakuwa na hiyo hiyo kazi tu ya kufundisha watu Torati na kuwaambia ujumbe wa Mungu, si ndio? Sasa huwezi sasa kusoma mambo ya makuhani na useme sasa mimi ni mkuhani, haiwezekani. Kwa hivyo Biblia haijichanganyi, watu ndio wanaichanganya na wanataka kuichanganya. Biblia tu inasimama tu vizuri. Lazima uelewe wakati wa manabii, lazima uelewe wakati wa makuhani, lazima uelewe wakati wa Yesu, lazima uelewe wakati wa mitume, na lazima uelewe sasa wakati huu wa Agano Jipya ambaye tunaongozwa na Biblia peke yake, hakuna kitu kingine. Haya, endelea.
Sema na ishara hizi zitawafuata na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka.
Kwa hivyo tunaona kwa jina la Yesu watatoa pepo, si ndio? Walifanya.
Walifanya miujiza ya kila aina na walinena kwa lugha.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
Goja kidogo. So tunapo sasa kama hapo unaposoma unapoona wanasema ya kwamba watanena kwa lugha. So walinena kwa lugha. Yeah? Walinena kwa lugha. Na sasa sisi tutaendelea kunena lugha kama mitume. Baba Joy. Kwa nini? Kwa sababu sasa inatimia ile maagano ama Yesu aliyoahidi, ndio hiyo mambo inatimia, na itafika wakati yake. Ikisha timia hiyo mambo inafanya nini? Inakwisha namna hiyo. Sasa Biblia inafanya nini? Ina take over. Kwa hivyo sasa hiyo neno Yesu aliwaambia ya kwamba kwa jina langu mtanena kwa lugha mpya ilitimia, kwa sababu alinena kwa lugha mpya. Na lugha mpya tukasema ya kwamba sio kusema libakuta libasaida, hapana. Lugha mpya ni useme, yani walisema lugha ambaye mtu mwingine alisikia. Kwa hivyo lugha mpya ni kuongea kama vile unavyosikia nikiongea. Hiyo ni lugha mpya kwa mzungu. Hiyo ni lugha mpya kwa Mchina, si ndio? Hiyo ni lugha mpya kwa mtu ambaye asiyejua Kiswahili. Kwa hivyo sasa mtume akiwa Mwisraeli aliweza kuongea Kifaransa na nini? Na Kijerumani na Kisugu na Kiyunani. Kwa hivyo sasa waliyekuwa hapo wakasikia ile mambo yote mitume wanafanya nini? Wanaongea. Hizo ndizo zinaitwa lugha mpya. Yaani ni languages. Kwa hivyo walinena na watu wakaisikia. Kwa hivyo sitaki kuingia sana. Nilikuwa nataka unisomee Matendo ya Mitume 3:1 kwenda mpaka 6. Lakini tulikuwa hatujamaliza pale. Ilisema ya kwamba watanena lugha, wataweka mikono ya watu juu. Hebu malizia.
ya wagonjwa, nao watapata afya,
Na wakikunywa kitu,
hawatadhuru, haitawadhuru.
na hata wakikunywa kitu cha kuwadhuru haitafanya nini? Haitawadhuru. Hiyo yote mitume walifanya nini? Waliwezeshwa kwa sababu walikuwa mitume. Wakikunywa wagepewa, hakuna kitu wangepewa ambaye ni ya kuwadhuru na ifanya nini? Na iwadhuru. Hata mtume ungempatia nini hangeweza, hata ungetaka kumpatia poison, umpatie hivi tu na akule, hakuna kitu, haitamdhuru. Wacha hivyo, hata wewe ukipewa poison na ukufe, atakufufua. Ungepewa poison na uumwe na tumbo na uanze kusilai, angekuamsha hapo hapo. Kwa hivyo hiyo ni nguvu ambayo ilipewa wale mitume 12, 11. Katika hiyo lesson ya nyuma tuliona mtume mwingine ambaye alienda kuongezeka, ambaye aliitwa nani? Paulo. Tuliona Paulo ndiye mtume ambaye kumbe tuliona Paulo ndiye alirudi kuongezeka, na tukaona hata akisema ya kwamba hata mimi sistahili kuitwa mitume. Kwa sababu kuitwa mitume tuliona ni title kubwa sana, kwa sababu ni lazima ukuwe ulikula na Yesu, uliishi na Yesu na unajuana na Yesu. Sasa Petro hakukuwa na nani, Paulo hakukuwa na Yesu, hakujuana na Yesu na hakuishi na Yesu, lakini ikakuwa kwa neema amechaguliwa. Sasa anaona hata sistahili kuitwa nani? Sasa pia tunaona wakiyafanya hiyo yote. Kwa hivyo usisimame tu hapo ukasema ya kwamba ukafanya mambo bila kujali. Siku hizi tunaomba Mungu atuokoe kwa majaribio. Ili jambo kama hiyo isifanye nini? Isikupate. Isikupate kabisa. Mungu akuokoe. Hiyo sasa ndio maombi ya Mkristo. Na hivyo ndivyo Yesu alionyesha Wakristo ya kwamba tunaomba tusiwekwe katika majaribu.
Jambo kama hiyo ikikupata hapo kutakuwa na shida. Lakini Mungu sasa kwa neema zake anatuokoa ili tusiingie kwa majaribu. Ya mwisho ilikuwa, kuna ya mwisho ilikuwa imesema ya kwamba watafanya nini? Watashika nyoka na haitafanya nini? Na haitawadhuru. Sasa hebu tusome Matendo ya Mitume 3:1-6.
Basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Fikisha hapo. Sasa si tunaona muujiza wa kwanza ukifanywa na Petro. Na tunaona ya kwamba ni kiwete ambayo alikuwa hajawahi kutembea miaka yake yote. So alipokuwa anakaa chini kama vile viwete huwa wanakaa tu kwa varada, anakaa tu sababu alizaliwa akiwa kiwete. Analetwa hapo asubuhi ili aombe, alafu jioni arudishwe. Sasa tunaona sasa Petro akifanya nini? Sinaona hata si ati aliomba. Unaona? Kwa sababu sasa wao hawakuambiwa wataomba. Hapana, ni kupewa, wameshapewa tayari hizo nguvu. Sasa wakati alipata hiyo kiwete, alifanya nini? Alimwambia tu sina fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu fanya nini? Amuka. Na akaamuka akaenda. Mitume walipewa hiyo uwezo wa kufanya ishara na maajabu kwa sababu ni mitume. Hiyo tukasema ni mambo ambayo ilipewa early church na ikafanyika na ikashuhudiwa na hiyo maneno ikatimia, alafu hiyo maneno ikaisha namna hiyo. Kwa hivyo usiendelee kutarajia ati Mkristo sasa afanye nini? Ati afanye miujiza. Kwa hivyo kama ni kufanya miujiza, fanya miujiza ionekane. Yaani si kusema, unaona, na si kudanganya. Wanaye sasa sema wana uwezo, watu wengi, wahubiri wengi. Yaani hiyo ni uongo. Hiyo usiwahi danganywa na mtu. Akwambia ati sasa hivi ati sasa kuna mtu ako na uwezo wa kuambia kipofu sasa ona, na akaona. Na usidanganyike, haijawahi onekana. Lakini kipindi hiki cha wakati wa mitume iliwezekana kwa sababu tuliona mitume walipewa hiyo mambo, waliyafanya yote. Sasa ni serikali zenye ziko, kwa sababu mtu anataka sasa adanganye watu na kanisa ijae watu kwa haraka, kwa upesi, na watu sasa hawataki kuamini ya kwamba ukiombewa Mungu atajibu. Anataka vitu ya haraka haraka tu. Sasa ndio sababu naona watu sasa, Biblia inasema ya kwamba wanajitafutia watu wa kufundisha wale mambo ambayo wanafanya nini, wanayependa. Sasa mtu akienda aseme ako na uwezo wa kufanya miujiza, unaona kanisa inajaa na wafuasi wanakuwa wengi. Lakini kusema ukweli ni uongo na ni sarakasi. Kama uko na uwezo wa kufanya miujiza, fanya kama Petero. Na ikiwa ni kiwete anayejulikana miaka yote na watu ya kwamba huyu ni kiwete. Kumbuka kwamba wakati Wayahudi na Wafarisayo hawakutaka kujua Yesu mwana wa Mungu. Ilikuwa wanataka wapinge kwa njia zote, kwa sababu waliona ni kama anakuja kuwanyang'anya wafuasi, kwa sababu watu wanapenda mambo kama hiyo sana. Sasa wakati Yesu aliponya mtu na akamwambia chukua mkeka yako na uende, ilifanyika namna gani? Angalia yule mtu amekaa 38 years. Hiyo ni mtu anajulikana Malaba yote. Hata yani kiwete nani ajui? Nani viwete hapa nani hawajui? Si tunawajua wote. Wanajulikana wote viwete hapa. Yaani ni mtu anajulikana vizuri, sio kubahatisha. Ati ya kwamba huyu ni kiwete, ati ya kwamba huyu ni wazimu. Wazimu wa hapa nani hawajui? Wote wazimu kabisa. Mtu mwenye unaona huyu ni mtu kabisa, ni wazimu. Yaani mtu kama huyo sasa unamponya na anakuwa sawa kabisa na anaanza kusema Yesu ni Bwana. Hiyo ndio miujiza mitume waliopewa wafanye na wakafanya. Jua hapo nyuma tulijifundisha sana hiyo maneno, sitaki kuyarudia. Kwa hivyo anaamusha kiwete ambaye anajulikana kabisa, haijawahi onekana. Kikuja Busia, kuja Nairobi, unaona mtu akisema ya kwamba kuna hadi akona power, akona power, akona power, akona anasema ndio akona kipawa kwa power sauti ambayo inaongea kwa nguvu sana. Alafu sababu amefanya chain ya mambo, ametengeneza watu, amekuja amelipa watu pesa ili ya kwamba ataenda pale aanze kuomba watu watupe miti, alafu wafanye nini? Alafu waanze kurukaruka. Alafu sasa watu wanaanza kushangilia. Lakini je, ndio tumeona anarukaruka. Kuna watu wanasema ya kwamba wamepona wanarukaruka. Anarukaruka kabisa akionyesha miti lakini ni mtu ambaye hajulikani, sio mtu wa area hii. Tunaamini namna gani? Na watu wanaamini vitu kama hiyo. Imewahi kufanyika huko Busia. Na watu wengine wanajiuliza, mbona hawa watu wanafanyiwa miujiza hatuwajui? Viwete ya hapa, kesho yake hata mhubiri akienda wanaendelea tu kukaa kwa farada na kuomba. Hapo kuna ukweli kabisa? Hakuna ukweli. Wakati Yesu alipita hapa duniani hakuacha kiwete, hajawahi kuacha kiwete hapo akiomba, alafu anaendelea na safari yake. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani hajawahi kuacha mgonjwa. Wakati Yesu aliitwa ya kwamba fulani amefariki, hajawahi kurusha mkono, aliwafufua. Kwa hivyo kama mtu anasema na anadai ya kwamba ako na kipawa ya kufanya ishara, basi si rafiki yetu amefariki juzi hapa, hata hajasikwa, kijana mdogo sana, hata hajasikwa, atasikwa kesho kutwa. Mtu kama huyo, si sasa tungemtafuta sana. Huyo mtu wa ishara ako wapi? Tungemtafuta sana akuja afanya nini? Aponye mtu kama huyo. Wengine wako na pesa sana, mtu amefua na mke wake. Wengine wako na pesa sana, mtu amefua na watoto. Angeweza kumtafuta hata kama huyo mtu atakuja na ndege, akuja afufue nani? Mtu wa jamii yake. Kwa hivyo inakuwaga ni uongo tu na kuamini kitu yenye hakuna, kwa sababu ya kutokujua maandiko matakatifu na kukosa kujua Biblia kwa wakati wake. Juzi huyu jamaa si alikuwa ame train watu, mliona hiyo mambo yote.
Kwa runinga. Kuweka watu nini? Mashindano huku inawekwa na glue na inawekwa na nini na rangi ya blue, ya red. Alafu sasa wakati anaanza kusema ati kuna watu ambaye anaonekana ati wamefanyiwa, sijui wamerogwa, sijui wamewekwa vitu, alafu analeta maji na ni maji warm. Alafu sasa hawa watu wametrainiwa na wamelipwa, wametrainiwa kama wiki moja vile watafanya na vile itafanyika. Alafu sasa wakati wataletewa maji, sababu anakuambia wewe ninaona, wewe ninakuona, ninaona sasa mambo kama hiyo. Si umerogwa umefanywa, analeta maji. Wakati analeta maji, wanaigisa mikono na mguu. Alafu sasa ikisikia hiyo, ikisikia nini? Baridi, nini? Joto, mashindano inaanza kuyeyuka na maji, ile rangi inaanza kutoka kwa maji, kwa karai, sasa inaanza kuwa red. Sasa watu wote wanaona sasa miujiza ndio hiyo, miujiza ndio hiyo imefanywa miujiza, ati angalieni mashindano. Yaani ati Mungu amefanya kazi. Mungu gani? Sio kitu ilirudi kuonyeshwa wazi na wakasema ya kwamba, na wakakiri vile wanafanyaga na vile wana train. Ati sasa ndio kanisa ikuwe na watu wengi, ati fulani ako na uwezo wa kufanya miujiza. Hakuna kitu kama hiyo. Kama unadai unafanya miujiza, fanya miujiza. Kuja hapa tauni hii, kiwete asimame, kipofu hajawahi kuona asimame, wazimu hajawahi kuwa mzuri aweze kukua mzuri. Mitume walifanya hiyo, sio kubahatisha. Yesu alifukuza mapepo na mitume wakafanya mambo makubwa hata kuliko hiyo Yesu alifanya. Kwa hivyo hiyo neno lilitimia wakati huo. Yesu akawaambia, mkiniamini mtafanya makubwa kuliko haya, na walifanya kwa sababu walipeana hata vitabara zao. Na unafanya nini? Na wanapona. Sasa utaona hata kwa kanisa watu wakipewa kwa dhehebu vitambaa ya white, ati wanapeperusha. Unaona mambo kama hayo. Kwa hivyo hiyo miujiza na ishara ni vitu ambaye vilifanywa na mitume kwa wakati ule, ikiwa na maana ya kudhibitisha ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana waliyemuua. Waamini hilo neno. Yesu pia aliifanya ili ajidhihirishe ya kwamba mimi ndio nilitabiriwa wakati ule ya kwamba Mwokozi atakuja, ndiye mimi huyu, ili tujue wewe umetoka kwa Mungu, sasa fanya hivi. Yesu alifanya hayo. Kwa hivyo akajidhihirisha. Kama Yesu hangefanya miujiza hapa duniani, angekufa mapema zaidi, angepigwa na mawe zamani zaidi. Kwa hivyo alifanya hiyo mambo yote ili watu wajue ya kwamba yeye ndiye aliyetumwa. Ndio nabii Isaya alifanya nini? Alitabiri. Ndio Yeremia alitabiri ya kwamba Yesu atakuja, mfalme atakuja wa Israeli. Kwa hivyo alifanya ili afanye nini? Adhihirishe ya kwamba yeye ndiye unabii sasa inatimika. Naye sasa mitume wakafanya nini? Wakayafanya ili wadhihirishe ya kwamba mliyemuua ndiye Kristo, ili injili iendelee, watu waendelee kuamini. Na ukumbuke kulikuwa hakuna Biblia. Kwa hivyo sasa mitume yani miujiza ilitendeka namna hiyo. Tunaona ilifanyika ya kwanza. Nataka unisomee hiyo tu Matendo 9:36.
36. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro Akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Hata unaweza fikisha hapo. Sinaona sasa muujiza wa pili sio vitu ya kubahatisha. Si unaona mtu alikufa, na kwa sababu alikuwa ni mtu wa maana na alikuwa anasaidia watu wa Mungu, sasa walienda kuita mtume wa Mungu sababu wanajua ako na uwezo wa kuamsha, wa kufufua. Wakamuita, na wakati alikuja tunaona hakubabaika, yani na hakusita. Yani alienda tu na akakuta ni kweli amefanya nini? Amefariki na amekufa, na watu wanaomboleza. Lakini alifanya nini? Aliomba, alafu akamwambia Tabitha, inuka. Naye akainuka na akaketi. Yani hiyo ndio ile kitu inaitwa miujiza. Hiyo ndio ile kitu inaitwa miujiza. Yaani kufanya kitu tofauti na ile kitu ya kawaida. Yaani maana ya miujiza ni kupigana na nisha. Nisha. Yaani mtu amekufa na amefariki kabisa, na mumethibitisha ya kwamba mtu amekufa. Sio ati kulala. Mtu amekufa hata ameanza kunuka, alafu unamuinua. Hiyo ndio ilikuwa miujiza, na hiyo ndio inaitwa miujiza. Sasa hivi sidhani kama okay, si ati kudhani, hakuna kitu kama hiyo. Na hata ukiamini ya kwamba iko, unapoteza wakati wako tu. Ni upotofu tu, unaamini upotofu. Yaani unafaa kuamini, tunaamini ya kwamba ilikuwa na ilifanyika. Kwa sababu Mungu ni wa haki, aliwaahidia, Yesu aliwaahidia na akawapatia. Tunaona pale akiwatuma akawaambia ya kwamba ishara hizi zitaandamana na nyinyi. Na unaona hiyo ishara ndio hizi sasa zinaandamana na mitume. Yesu sio muongo. Wale walioamini wakati huo wote, si ndio tunaona hawa akina Dorcas na wengine wanashuhudia hiyo ahadi Yesu aliyoahidia mitume. Bwana asifiwe. Sasa kila kitu watu wanataka waseme ni miujiza. Kila kitu ni miujiza. Kila kitu ni miujiza. Kila kitu ni miujiza. Kuamuka ni miujiza. Kulala ni miujiza. Kuzaa ni miujiza. Hata watu sasa wanazoea kusema namna hiyo. Kwa hivyo kuzaa sio miujiza. Na kuzaa ya miujiza ni kuzaa kama ile ya Ibrahimu akizaa Isaka mtoto wake. Hiyo sasa ndio inaitwa miujiza. Kwa sababu ni mama ambaye ni wa miaka 90 anaelekea kukua miaka 100, tuseme kama nyanya yako. Sasa aweze kuzaa. Hiyo ni miujiza. Hiyo sio mambo ya kawaida. Miujiza ni kama vile Yesu alizaliwa. Mwanamke yani mwanaume amezaa, mwanamke anazaa peke yake. Hiyo pia ni miujiza. Lakini sio hii ya watu kuoana na wanasema ati ni miujiza, ati wamezaa. Hiyo sio miujiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu tu wana misuse maneno ya Mungu, wana misuse Biblia, wanafanya neno la Mungu likose maana hapa duniani, kwa sababu wanalazimisha Sababu ya kukosa kujua Biblia na majira yake. Sasa wanalazimisha. Akisoma ya kwamba ishara hizi zitaandamana, ati Yesu akawapatia ishara. Sasa anataka ajaribu juu chini mpaka sasa aende kwa waganga. Sasa tena unashindwa. Mpaka anataka sasa aende kwa waganga apate nguvu za kufanya miujiza. Uganda mtu alishikwa ametengeneza sijui betri, ni mtu anajua sijui alitumia technician I think, akatengeneza betri akaweka huko wiring, alafu inakuja hivi, alafu waya zinakuja hapa. Sasa wakati anataka kuombea anakuguza na hiyo waya, alafu inakupiga shoti. Sasa ukipigwa shoti watu sasa wanaanza ati nguvu za Mungu. Huko Kampala akikuwekelea mkono unapigwa shoti ya stima. Sasa ndio watu wakaangalia hapa nyuma wakaona koti imeinuka. Watu wakaona koti imeinuka. Ndio sasa wakaanza kuchunguza. Sababu ukipigwa shoti utasikia ni stima, utasikia na hiyo ni stima kweli. Na mahali utaenda kukaa chini hata kama ni Mungu hata kama ni Mungu Mungu anakupiga shoti. Kwa hivyo wakafuata, wakaona kumbe kuna betri na amefanya nini? Amefanya wiring. Huyo mtu alipigwa mpaka kupigwa na watu kabisa. Kupigwa na watu kabisa. Sasa watu wamemisuuse neno la Mungu namna hiyo. Kwa sababu ya vile alisoma maandiko na watu wote sasa, sababu hawajafundishwa, wanaamini ya kwamba miujiza itatendeka, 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 sasa hivi miujiza itatendeka. Sasa watu wanakuwa na hiyo msukumo. Sasa ukijaribu sasa kuconfuse watu kwa hiyo sasa umepewa hiyo, uko na hiyo, sasa watu wanakufuata. Sasa inabidi sasa watu wafanye, ukiangalia utaona mambo mengi sana watu wanafanya. Nimesoma internet huko nikaona watu wanafanya mambo mingi machafu sana huko Nigeria. Ati ili ati akuwe na nguvu ya kufanya miujiza. Unaona? Vitu kama hiyo ni kutokuelewa tu Biblia, ni kutokuelewa tu maandiko matakatifu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba miujiza ilifanywa, walifanya na walifanya kitu ambayo inaonekana na inaeleweka kabisa. Kwa hivyo mtu akidai ya kwamba anafanya miujiza, kipofu mwenye tunajua aende amponye, kiwete mwenye tunajua aende amponye, mambo kama hiyo. Sasa nataka unisomee Petro 12 kuanzia 7, sio Petro, Matendo ya Mitume 12 kuanzia 7 tuone vile tuone naye miujiza ingine ikifanyika
12 kuanzia 7.
mpaka 8.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Sasa ni wakati Petero alikuwa korokoroni. Sasa tunataka tuone miujiza ile ilifanyika na akatolewa nini? Korokoroni. Aha.
nuru ikamulika mule chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Unaona sasa huyo ni malaika mwenyewe. Malaika ni nani? Sasa sisi tunaweza kujua malaika. Si ni kusoma tunasomaga tu hadithi katika maandiko. Malaika sisi ni hadithi tu tunasoma malaika. Ukiulizwa malaika ni nani utasema ni nani wewe? Kwa hivyo sasa hivi tunaona sasa wakati huo hiyo mambo yote, hiyo utajiri yote walikuwa nayo. Na sisi pia tuko na utajiri mkubwa sana wa Biblia. Ujue sasa wao pia hawakukuwa na hii sasa si ndio iliendelea kuandikwa tu. Sasa tunajifunza na hii. Sasa hiyo yao sinaona sasa malaika anakuja anamgonga kwa ubafu, malaika peke yake. Sasa uniambie sasa hivi malaika unatarajia malaika akuje hapa? Akuje sasa hapa? Ama sasa sababu umefugwa waweze hata sasa hivi unafugwa, kitu gani itafanya ufugwe? Ni ngumu zaidi sasa kufugwa kama mitume. Mitume walifanywa mambo mingi sababu ya kuhubiri Injili. Wakifanya hii foundation ili kuwa na hii uhuru ya kuabudu, waliteseka na wakauawa. Sasa hivi sasa nani anakuzuia kuhubiri Injili? Na then kama utahubiri na uenda ifike mahali ikiwe sasa ya kwamba utashikwa upeleke korokoroni, sisi tutakuja kukutoa na board. Ndugu yangu, tutakuja kukutoa na board na kukutetea na kuweka wakili. Hawa hawangeweka wakili. Tutakuja kukutetea. Ati huyo ndugu, ile neno walikuwa wanasema imeandikwa namna hiyo katika kitabu fulani ya kwamba ni lazima tufanye hivi na tufanye hivi siku ya kwanza ya kila juma. Kwa hivyo anafundisha iliyo sahihi kwa mujibu wa maandiko, na tuko na uhuru ya kufanya nini? Ya kuabudu hapa Kenya. Kwa hivyo utatetewa, tutakuwekea mpaka wakili ili akutoe. Lakini sasa utaenda sasa, unaweza enda sasa ukiwa huko ndani ati sasa unataka sasa miujiza, ati utarajie sasa malaika sasa akuambie nani? Ati malaika akuja akuambie Oyese ama Dennis. Ati akugogagoge namna hii. Haiwezekani kitu kama hiyo. Haiwezekani kabisa. Najua najaribu sinajua na kuleta kidogo uelewe kabisa. So ukishikwa saa hii hakuna kitu kama hiyo itafanyika. Tutakuombea Mungu ili sasa Mungu afanye nini? Uweze kushinda kesi hiyo na uachiliwe. Lakini usitarajie malaika atoke mbinguni sasa akugogagoge kama Paulo. Na iliendelea namna gani hapo? Endelea kidogo. Na umefikisha 8. Nasemaje 8?
Malaika akamwambia, jifunge. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mji ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje wakapita.
Si unaona hata unaweza fikisha hapo. Si unaona ile mambo inatendeka. Ni mambo sio ya kawaida, extraordinary. Nikakwambia miujiza inapingana na nature. Yaani si unaona mlango imefungwa, wanapita bila kuonekana, alafu mlango unajifungua na wanatoka wanaenda. Hiyo ndio inaitwa miujiza. Sasa kama hivi hatuna mtu kama huo, na hatuna kipawa kama hicho, hatuna kipawa kama hicho, na usitarajie kipawa kama hicho. Nisomee sasa wakati wa Paulo ni Matendo 14:8 mpaka 9.
8 mpaka 9 yasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, Kiwete tangu tumboni mwa mamaye,
Unaona sasa, nayo hiyo ni kiwete alikuwa tangu tumboni ya mamaye. Kwa hivyo sasa sio kiwete ya kujifanya, ni kiwete ambaye alikuwa tangu tumboni ya mamaye, alizaliwa akiwa kiwete kabisa. Alafu
ambaye hajaenda kabisa.
hajawahi kutembea kabisa maishani mwake, tangu azaliwe hajawahi kukanyaga chini na miguu yake. Ni wale watu unaona wanazaliwa tu miguu ni nyembamba na imejikuja tangu, sio polio. Sasa huyu kiwete sio kama wale unaona wanachechemea tu namna hii, ni kiwete tu, lakini hata anatembea na miti. Hata huyo kiwete ya polio saa ingine anaweza kutumika na walimu wa uongo na wahubiri wa uongo kudanganya watu. Kwa sababu kusema kweli anafanya nini? Mguu imeinama kidogo na anaweza kujikuja kidogo na atupe hiyo miti. Naanza kuenda hivi sasa, hata kama hataenda vizuri kabisa, na watu wataona kama kuna ukweli yeyote. Sasa huyo ni kiwete ambaye sio mtu ati wa polio, ni mtu ambaye alizaliwa akiwa kiwete. Endelea.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda.
Ati hebu simama. Simama kwa miguu yako. Naye unaona, naye akasimama kwa upe. Yaani ni kitu inashuhudiwa, ni kitu inashuhudiwa, sio kitu ya kupapasa papasa, ni mtu ambaye ameshuhudiwa. Hiyo ndiyo maana ya miujiza. Hiyo ndiyo miujiza mitume walipewa na Yesu katika Marko 16:15, na tunaona ikifanya kazi katika kanisa la Kristo la kwanza alishashi. Kwa hivyo sasa hiyo mambo mtu akikuuliza mwambie ya kwamba tunaamini ya kwamba vipawa hivyo Mungu alipatia mitume na ikafanya kazi katika kanisa la kwanza early church. Na maana ya hiyo yote ni ili wamhubiri Yesu na watu waamini ya kwamba Yesu ni Bwana waliyemsulubia, kwa sababu hakukuwa na agano jipya, Biblia. Kwa hivyo wakati Biblia iliandikwa, Wakristo wanafuata sasa Biblia, na Biblia iko na jibu ya kila kitu. Kwa hivyo sasa mtu akiwa mgonjwa tutamuombea na Mungu atajibu maombi, atapona. Tutakuombea, Mungu atajibu maombi, utapona kwa imani. Lakini sasa ukiwa kiwete hapa, ukikuja ukiwa kiwete, ukikuja ukiwa kipofu, tutakuhubiria Injili na tutakubatiza ukiwa kiwete. Utatoka ndani ya maji ukiwa kiwete na utakuja hapa na kagari yako usikize neno la Mungu na umege mkate uende nyumbani. Ugoje Yesu akuje akuchukue. Kiwete uwete mbinguni hakutakuwa na uwete. Bwana asifiwe. Mbinguni hakutakuwa na kiwete. Ukiwa kipofu, sisi tutakuhubiria Injili na tukubatize ukiwa kipofu na tukufundishe neno la Mungu ukiwa kipofu, alafu uende mbinguni. Ngoja wakati tarumbeta italia, mbinguni tunajua ya kwamba hakuna kipofu. Hakuna kipofu. Lakini hapa sasa tutaishi na wewe ukiwa ndugu mpendwa, lakini hauoni. Sababu Mungu aliwaumba hiyo ni Mungu tu. Anajua sababu. Kwa wakati huu Mungu tu anajua sababu. Kwa hivyo sasa hatutaanza sasa kuona kama hatuna Mungu ati kwa sababu ama sasa unatukasia ati mpaka utembee ati ndio uamini. Basi shauri yako. Ati mpaka utembee ndio, ati mpaka tukufanyie miujiza ndio uamini ya kwamba Yesu ni Bwana. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa imani inakuja kwa kusikia, sio kwa miujiza. Hapana.
Kipindi cha miujiza imefika kikomo. Kipindi cha manabii imefika kikomo. Kipindi cha makuhani imefika kikomo. Sasa watu wanafaa kuhubiriwa Injili na Biblia. Usomee mtu Biblia, umwambie Yesu ni Bwana, aamini Biblia, abatizwe na asamehewe dhambi zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa mtu hafai kuamini Yesu ya Bwana, Yesu ni Bwana ati kwa sababu ya miujiza ama adai kitu kama hiyo. Kwa hivyo usibabaishwe na mambo kama hiyo. Unaposikia mhubiri amekuja hapa Malaba na anajiita mitume, kwanza hapo umweke X kubwa zaidi. Unapoona mtu anajihubiri hapa anasema ni mnabii, mweke X kubwa zaidi. Unapoona mtu anasema ya kwamba yeye anafanya miracle, hata sasa kanisa zinaitwa majina kama hiyo, maximum miracle, mambo kama hiyo. Sasa umweke X. Jua hapo hakuna kitu. Hata usitake kujua zaidi hapo, jua hakuna kitu, ni uongo. Kwa hivyo sasa utanisomea Matendo 28 mstari wa 3 mpaka 6. Yesu Kristo akawaambia ya kwamba watashika nyoka.
28:3. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Si unaona? Sasa wakati walitarajia ya kwamba ati nyoka sasa imemuweka sumu na atakufa, sasa walitarajia tu aanguke kwa ghafla afariki, sababu sio mambo ya kawaida. Sasa ukumbuke pale Yesu alikuambia watashika nyoka. Kwa hivyo sasa hiyo naye tunaona ikitimia mambo ile Yesu aliwaahidia wakati huo. Kwa hivyo hapo Biblia inasema namna gani?
Inaendelea kusema, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu.
Unaona? Kwa hivyo walitarajia aanguke, walitarajia afariki. Sasa wakaona ya kwamba hakuna kitu inatendeka. Hata sasa wakaanza kuona hii ni miungu, hii ni miungu. Yaani wanaanza kumtambua kama. Kwa hivyo sasa injili sasa kama si unaona sasa wanaanza kuona kama ni Mungu. Ati kwa sababu ya nyoka tu ndio nikakwambia sasa hivi nikipewa kipawa kama hiyo siwezi kuimanage. Hakuna mtu angeweza kumanage hizo mambo isipokuwa ni mitume. Na kwa sababu mitume walikuwa na Yesu, wakaona hiyo mambo yote Yesu akifanya na sasa wakaishuhudia na Yesu akawaachia hiyo hiyo, sasa waliweza kuimanage sababu ilikuwa sio kitu sasa kitu mgeni kwao, ni kitu wamekaa nayo. Kwa hivyo walikuwa na uwezo wa kumanage hiyo. Kwa hivyo hiyo ndugu Paulo hata hakuona shida, aliendelea na shughuli zake, hata hakujiona. Lakini watu wanaanza kuona kama ni Mungu. Sasa mimi nimepewa hiyo kipawa ya kuweza kufufua mtu. Niende niambie mtu ya kwamba amuka na anaamuka, ona na anaona, tembea na anatembea. Hata hatutatafuta watu hatutahubiri, hata hatutahubiri by the way. Hakuna kitu tutahubiri, watu watakuja wenyewe. Sasa mtu hataki Mungu hataki sasa watu wakuje ati wakuje kanisani tu hivyo bila kuhubiriwa. Mungu hataki watu waokoke bila kujua, bila kufundishwa neno, bila kuhubiriwa neno. Sasa Yesu alisema ya kwamba watu wahubiriwe Injili na wafundishwe Injili.
Sasa mtu unafaa kuhubiria mtu aamini hiyo injili ya Biblia, lakini sio aone miujiza ndio aamini. Mungu hataki sasa mambo kama hiyo. Watu wakuja wamejaa hapa, wamejaa, tumekosa hata mahali ya kukaa, lakini ni kwa sababu ya miujiza peke yake tu, hakuna kitu kingine. Wakati mtaenda kugundua sasa, kama sasa ile sasa hii ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye sio mtumishi wa Mungu, labda ni mtumishi wa shetani mwenye sasa anasemaga ati yeye ni apostle, mwenye sasa alisema ya kwamba mimi ndio neno, mnamjua. Sasa wakati alikuwa amefuma, kanisa lake linajaa kabisa pale Nairobi Railways, inajaa namna hiyo, sababu ya miujiza ya uongo. Alafu kumbe ni mwenye dhambi, kumbe ni mtu wa baa, kumbe ni mtu wa wanawake, kumbe ni mtu wa kutembea kwa waganga. Sasa hivi sasa si ndio sasa watu wameanza kutoka kwa kanisa lake, wameanza kutoka. Sasa hizi kanisa lake sasa haina watu. Kwa sababu sasa watu walikuja kwa sababu wanasikia kuna miujiza, hawajui ni uongo. Sasa wamesha realize ya kwamba hakuna miujiza, ni uongo. Sasa wameanza sasa kufanya nini? Wameanza sasa kuondoka. Kwa hivyo sasa hakuna kitu ambayo walikuwa wanajua ukweli wowote wa Mungu ili wajae katika hiyo kanisa. Hawakujua neno lolote la Biblia. Hawakufundishwa hiyo. Walikuja sababu ya miujiza. Na sasa miujiza imedidimia, imekwisha na imeonekana ni uongo. Sasa hawapo. Sasa Mungu hataki namna hiyo. Mungu anataka sasa tuhubirie mtu mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Juzi juzi nikasikia mmehubiria mtu. Ndugu mmembatiza. Mungu anataka namna hiyo. Tuhubirie watu na tufanye nini? Tuwabatize. Hubiria mtu muwabatize na uhakikishe huyo mtu ameamini. Uhakikishe huyo mtu ameelewa hata maana ya ubatizo. Sasa hiyo ndio injili ambaye inaendelea katika kipindi hichi cha mwisho. Sasa wewe ukiumwa na nyoka oyeze, sasa nilisema ya kwamba maombi yetu sasa ni Mungu atuokoe kwa majaribu. Hiyo ndio maombi ya Mkristo. Lakini imehapa nimekuuma. Wewe fuga hapa haraka sana. Si ati hatutaomba Mungu. Mungu asaidie ndugu. Mungu asaidie ndugu. Lakini fuga hapa na uende hospitali. Unasikia? Hey. Uende hospitali wakatoa hiyo sumu. Na kama hautaenda kutolewa sumu, utakufa ndugu, utakufa. Vizuri zaidi. Kama utasema nimeumwa na nyoka, hata Paulo aliumwa. Hata Paulo aliumwa. Niliumwa lakini hata Paulo utakufa ndugu yangu, utakufa. Utakufa tukikuangalia. Kwa hivyo utaenda utolewe hiyo sumu na iishe. Na Mungu anakuja kwa hiyo njia, si ndio? Mungu atakuja kwa hiyo njia. Na tulisema ya kwamba na ndugu alisaidia Oyeze, aliumwa na nyoka lakini hakukufa. Tutashukuru Mungu. Si kuna watu wanaumwa na wanakufa. Lakini si useme ati siendi hospitali. Mimi ni mtume. Yesu alisema hata mkiumwa takufa tu. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa Biblia, maandiko matakatifu ya Mungu. Hao watu mambo kwa wakati ule nikasema ya kwamba tuelewe maandiko kwa majira yake. Yesu ni yule yule, habadiliki. Roho wa Mungu ni yule yule, habadiliki. Na Mungu ni yule, habadiliki. Mungu habadiliki, lakini anabadilisha. Mungu habadiliki, lakini anafanya nini? Anabadilisha. Juzi mtu mmoja wa Sabato akaniambia, unataka kusema Mungu anabadilika, anabadilika? Sababu ananisomea mambo ya Sabato, namwambia hatuko katika kipindi cha Sabato. Hatuko katika kipindi cha siku ya saba kupumzika. Ilikuwa ni ya Waisraeli, walipewa na Mungu na ilikuwa na haki wafanya namna hiyo. Ananiambia, kwa hivyo unataka kusema Mungu alibadilika? Namwambia Mungu habadiliki, lakini Mungu anaweza kubadilisha.
Kwa sababu Mungu ndiye alibadilisha akaweka siku ya kwanza ya juma. Na tunaona mitume wakikutana siku ya kwanza ya juma na wanamega mkate. Unaona? Kwa hivyo Mungu habadiliki, Roho habadiliki na Yesu Kristo habadiliki. Lakini majira yanabadilika, kila kitu kwa wakati wake. Sasa wakati ule tunaona wakipewa Roho Mtakatifu, na nataka unisomee Matendo ya Mitume 2 kuanzia 13.
2:13. Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Hapana, ni 2:13 ama ni 2:3?
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume naona ni 2:3.
2:2-3. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Unaona ati zikatokea dimi, walikuwa sasa wanapewa Roho Mtakatifu. Hata ukiona pale Biblia inasema ya kwamba walipokuwa mahali moja, ghafla sauti na mfumo mkubwa wa upepo ukatokea mbinguni, ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmojawapo. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha mpya. Sasa unaona jinsi walivyopokea Roho Mtakatifu mitume. Walipokea Roho Mtakatifu kwa njia hiyo, ati ndimi za moto zikapanda kila mmoja ya mtume. Unajua ndimi ya moto ni moto sasa inaanza kuwaka juu ya kichwa chako, si ndio? Yaani moto inaanza kuwaka tu namna hiyo. Kwanza ni sauti imesikika. Alafu sasa mvumo wa upepo unasikika. Alafu sasa kichwa inaanza kufanya nini? Kuwaka moto. Yaani ndimi za moto zinawaka namna hiyo. Si unaona wakipewa Roho Mtakatifu? Wewe wakati ulipewa Roho kulifanyika mambo kama hiyo. Ndimi za moto zilikuja juu ya kichwa chako. Upepo ilisikika mahali? Haikusikika mahali. Si unaona sasa? Mambo waliyeyapata sasa sisi hatuwezi sasa kuendelea kusema ya kwamba ili niamini niko na Roho Mtakatifu ati mpaka sasa ndimi za moto zikuje, upepo ukuje, nini ifanyike na mambo kama hayo, haiwezekani. Lakini tunaona mitume walipokea Roho kwa njia hiyo. Sasa hiyo ni katika ile kipindi cha wakati wao. Sasa sisi hatuwezi kuendelea kudai ya kwamba ati na sisi nasi tupokee Roho wa Mungu kwa hiyo njia. Si unaona sasa mambo yao ilikuwa tofauti na sasa ile mambo ya hizi sasa tuko ndani yake, kipindi cha Biblia. Kipindi cha Biblia ni tofauti na ile kipindi chao cha kwanza, lakini sisi bado tuko na Roho Mtakatifu. Kuna maandiko mengi ambayo tungesoma.
Na unaweza nisomea John 14, Yohana 14:26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuyakumbusha yote niliyowaambia.
Unaona Yesu Kristo akiwaambia ya kwamba huyo Roho Mtakatifu ambaye atawajia atawafundisha kila, malizia.
Atawafundisha. Amesema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampelekea kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ehe, sasa na ile sasa mambo yote wakati walipata Roho Mtakatifu walioahidiwa, hiyo mambo yote aliwafundisha na kuwakumbusha yale ingine Yesu aliwafundisha, alafu yakaandikwa katika Biblia. Kwa hivyo sisi nasi sasa tunafanya nini? Tunafuata sasa hiyo Biblia, kwa sababu chochote kilichokuwa cha maana kiliandikwa kwa Biblia, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwezesha mitume na kuwakumbusha na kuwafundisha ili waandike mambo ya kusaidia kanisa baadaye. Kwa hivyo sasa sisi tunafuata tu Biblia, ndio maandiko inasema ya kwamba nyayo za mitume na manabii. Sasa tunafuata kilichoandikwa Biblia kwa sababu Roho Mtakatifu aliwaongoza kuandika chochote ambayo ilikuwa ni ya kusaidia mwanadamu. Sasa kwa sababu ya muda naona utanisomea Matendo ya Mitume 8:17.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Hapo naye tunaona ya kwamba mitume walipokea Roho kwa ile njia walipokea, ndimi zikapatikana, wakanena kwa roho mpya. Nao sasa wanafanya nini? Wanawekea watu. Hiyo ni mambo ya kanisa la kwanza. Kwa hivyo sasa watu wakiamini wanafanya nini? Wanawekewa mkono, wanapata Roho Mtakatifu. Wewe nani alikuwekea mkono na uko na roho? Ya? Ya? Oh. Kwani uko na shaka?
Kuna Roho
Ye, uko na roho lakini haukuwekewa mkono. Ulipata wapi roho? Kwa hivyo si ndio? Sasa mitume sasa walikuwa wanawekelea watu roho mkono, watu wanapokea Roho Mtakatifu. Sasa usisahau ni kwamba ni wakati gani? Ni wakati ule, si ndio? Ni katika kipindi cha wakati ule wa mitume. Na ukisoma hapo mbele, hebu soma 19:4 mpaka 6.
hiyo Matendo 19:4. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Baba la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Aha. Sasa unaona hapo naye pia Paulo walipowapata hao akawahubiria ubatizo sasa wa Yesu Kristo, alafu akawekea mkono na wakapata Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona jinsi mitume walipopewa uwezo Na vile jinsi walivyofanya mambo na siku ya, ni wakati huo, ni mambo ilifanyika kwa wakati huo ya wakati huo. Lakini sasa hautaendelea sasa, sababu sasa wewe sio mtume, tulijifunza hiyo mambo yote. Kwa hivyo sasa hauna uwezo, sina uwezo mimi ya kukubatiza ama kukuta ati ndugu alibatizwa. Ati sasa nimwambie sasa ya kwamba pokea Roho Mtakatifu. Siwezi, sina hiyo uwezo. Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa sina uwezo sasa, sababu mimi sio mtume ya kuambia mtu sababu umebatizwa sasa pokea Roho Mtakatifu. Sina hiyo uwezo. Lakini mitume walikuwa na hiyo uwezo na ni kwa wakati huo. Kwa hivyo wakati mitume waliisha, hiyo mambo iliisha namna hiyo. Sasa Biblia ikatake over. Sasa tunaongozwa na nini? Na Biblia. Kwa hivyo tunapoelewa Biblia tunaenda vizuri na hakuna mahali tutakuwa tumepotea. Kwa hivyo Biblia ni neno la Mungu ambaye ni takatifu. Biblia sio kichaka, Biblia ni mwangaza ya kutuongoza mpaka tufike mbinguni. Sasa nataka unisamie, nikimalizia nataka unisomee Matendo 28:18 ili sasa hapo tuone vile ndugu amejibu ya kwamba sisi tunapokea Roho Mtakatifu wakati tunabatizwa. Tunapokea Roho Mtakatifu wakati tunabatizwa. Kwa hivyo tuko na Roho wa Mungu ambaye anatuongoza, kwa sababu wakati tuliyemwamini Mungu sasa tulibatizwa na tukapokea Roho Mtakatifu. Sasa kila mtu ambaye ni wa kanisa la Kristo amebatizwa ako na Roho wa Mungu. Hebu sema
Ngapi? 28
18.
28:18. Na hao walipokwisha kuniuliza uliza, walitaka kunifungua, kwa maana hapakuwa na sababu yeyote kwangu ya kuwa.
Matendo ya Mitume ngapi? 28:18. 28:18.
28:18.
28:18.
28:18 ndio hiyo inasema, na hao walipokwisha kuniuliza uliza, walitaka kunifungua, kwa maana hapakuwa.
Mathayo sio Matendo. Mathayo 28:18.
28:18.
28:18.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha ya kuyashika yote niliyoamuru nyinyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Fikisha hapo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu Kristo akituma wanafunzi wake anawaambia kwamba mwende duniani kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sasa wakati sisi tunahubiriwa, sababu mambo ya kuhubiri iliendelea na mambo ya kuhubiri inaendelea mpaka Yesu atakuja, ndio sasa hatutahubiri tena. Lakini sasa katika maisha yote ya Mkristo ni kuhubiri Injili, wanayoamini na wabatizwa. Kwa hivyo wakati Yesu akasema ya kwamba wabatizwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hapo unapobatizwa hivyo unapokea Roho Mtakatifu, anaanza kuishi ndani yako, kwa sababu sasa Mungu sasa unapobatizwa ni kumaanisha ya kwamba umetakazwa, umeondolewa dhambi, alafu sasa Mungu anafanya nini? Anaanza kuishi ndani yako. Hapo ndio sasa unapokea Roho Mtakatifu. Unaweza kusoma Matendo 2:38.
8. Nasema Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo sasa unaona hapo pia naye akisema ya kwamba mnapotubu na kubatizwa mnapokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sasa mwanadamu akitubu na abatizwa anafanya nini? Anapokea Roho Mtakatifu. Mwanadamu anapotubu na kubatizwa anapokea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa sisi tuko na Roho wa Mungu, tukielewa namna hiyo tutaelewa Biblia vizuri, hatutasumbuka. Hatutaendelea kuambia watu ati pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Mambo kama hayo imepitwa na wakati. Hakuna kitu kama hiyo. Automatic, wakati unapoamini unapokea Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anaanza kuishi ndani yako. Andiko la kumalizia tanisomea Wakorintho wa kwanza 3:16.
Kwanza 3:16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Unaona sasa akiwauliza Wakristo ya kwamba hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu ya Mungu. Kwa sababu wakati umebatizwa umetakaswa. Maana ya ubatizo ni kukutakasa. Unapokutana ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu ya kufa na yeye na kufufuka na yeye, unatakaswa, unakuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo Mungu anaanza kukua ndani yako. Kwa hivyo sasa wewe unakuwa nyumba ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anaishi ndani yako. Ukiwa Mkristo, Mungu anaishi ndani yako. Ndio sasa nawauliza, kwani hamfahamu ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu? Hekalu ni nyumba. Kwa hivyo wewe umekuwa nyumba ya Mungu kwa sababu ulipobatizwa Mungu anaishi ndani yako, Roho anaishi ndani yako, Kristo anaishi ndani yako. Sasa umekuwa hekalu la Mungu. Kwa hivyo tunapokea Roho wakati tunabatizwa. Kwa hivyo haina haja ya vile tulikuwa tunasumbuliwa mpaka unaona kama tulikuwa siku moja tulikuwa kwa dini fulani tulikuwa tunaambiwa tuombe Roho. Tuombe Roho. Omba Roho, hata tunaenda kesha. Omba Roho, yani kazi ni kuomba Roho. Kuomba Roho, kuomba Roho, kuomba Roho, kuomba. Sasa mpaka sasa inafika mahali mtu anaanza kuiga kupretend. Hata mimi nilipretend. Nikasikia vile watu wanasema. Nikasikia vile watu wanasema. Na mimi nikaanza ibakuta jilita ilimo, pilita ilimo, paikiaro. Nikaanza kusema namna hiyo. Jilita wazanteria. Pilita ilimo, paikiaro. Nikaanza kusema namna hiyo na wakaniambia, ndugu amepokea. Ndugu amepokea Roho Mtakatifu. Ndugu amepokea, umepokea. Yaani wanaanza sasa kucha ati nimepokea. Na si ati nimeiga, nimekopi. Naona? Unaanza sasa kuongea namna hiyo tu. Sasa yani mpaka na nilikuwa ninafika mahali sasa ninashindwa, yani kwani mimi niliokoka? Sababu mimi nilikuwa kwa dhehebu nilikuwa nimeokoka, ninaamini ya kwamba nimeokoka kabisa, si ati uongo by the way. Nilikuwa najua kuna watu wako huko wanajua 100 kwa 100 anaenda mbinguni. Mimi nilikuwa mmoja wao. 100 kwa 100 nilikuwa najua naenda mbinguni. Lakini nikashindwa, imekuwaje tena wananiambia niombe roho na mimi sipei. Sababu kama ingekuwa ni ile wakati, ni ukweli kama ile ya mitume walikuwa wanakuwekelea roho na unapokea. Kwa sababu umeamini, shida gani ya kusumbuka mpaka unafunga kukula chakula? Tulifunga siku moja kukula chakula, tukiwa na kijana mmoja, tukafunga kukula chakula kabisa ili tupewe Roho Mtakatifu. Nakumbuka tulikuwa mahali naitwa Soweto huko Kahawa West. Kafunga kabisa. Nakumbuka huyo kijana kulikuwa sijui nani alijaribu akaleta madizi.
Akaweka hapo. Akaenda. Ni mama mwingine na ni mama yake alikuwa anapika chang'aa. Sasa alikuja akaweka mandizi akaenda. Sasa tumelala kwa kiti na ni kufunga kabisa, huwezi kuamuka. Sasa jamaa wana alishika ndizi, yeye akatoa moja akashika. Akaanza kufanya hivi. Ni majaribu. Sasa mara mwisho jamaa alikula ndizi. Na mambo yake ikaisha hapo. Sasa ikabidi afungue. Sababu sasa amenajisi. Ibidi sasa atafute mpaka ugali hapo. Akule na chai. Njaa imezidi. Alafu sisi na sisi tuendelee sasa na safari ya kufunga ili tupewe Roho Mtakatifu. Kufunga tulikuwa tunatoka Kahawa West ya umefunga siku mbili hujakula kitu. Na tunaenda mpaka mahali inaitwa Ekatano, ukielekea Limuru Ekatano kuna mahali inaitwa Kanyanjara huko. Tena ni mahali unaenda wakati wewe uko na pikipiki, unaenda mguu bali zaidi. Yani tunapata shida. Na mimi najiuliza, mbona kama tuliokoka, mbona sasa imekuwa hii shida yote? Mungu hatupatii Roho Mtakatifu. Sasa mpaka ya mwisho ndio sasa nikaenda hivyo tu mimi nikakope. Ndio hii shida iniondokee. Kwa sababu pia watu wanaanza kusema hauna roho. Unaanza wanaona hauna roho. Naona? Sasa unaonekana kama wewe ni mtu wa mwili. Kuna watu wa mwili na watu wa roho. Sasa ili nionekane nikuwa na roho, sasa alafu sasa kuna walimu wanafundisha sana. Yaani wanakuweka nini? Wanakuweka maneno ambaye sasa hata huwezi kulala. Yaani wanakuambia umeokoka ndio, lakini huwezi kufika kwa Mungu bila roho. Hautaona Mungu. Kwanza wanatuambia wewe ni kama barua ile haina stamp. Sasa unakuwa na hiyo shida. Yaani hiyo ni upotofu, ni ulimwengu wa upotofu. Kama ni ukweli mtume hawakuteseka, walipewa Roho Mtakatifu na waliwekea watu mkono, watu wakanena lugha. Na sasa sisi unapoamini 100% Mungu amekukubali. Kwa hivyo unapokea Roho wa Mungu na Mungu anaishi ndani yako. Sasa hakuna haja tena ya kuanza kusema nipe roho, nipe roho, nipe roho, nipe mambo kama hayo. Kwa hivyo hebu endelea. Ilikuwa ni 3:16.
Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Ati na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la Yesu ya Mungu na kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kwa hivyo uamini namna hiyo ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako na wewe uko na Mungu na uko na Roho. Na sasa ukikuwa namna hiyo utakuwa tu jinsi ni ya kujitunza wewe mwenyewe ili huyo Roho Mtakatifu adumu ndani yako akikuongoza. Ili Roho Mtakatifu adumu ndani yako akikuongoza. Kwa sababu Roho Mtakatifu uliyopokea anaweza kukuondokea na ukabaki mwili ambaye haina roho. Sasa hapo ndio nitakwambia na mimi ya kwamba na kama hauna roho wa Mungu pia naye kufika mbinguni ni ngumu. Kwa hivyo lazima ulipopokea hiyo Roho Mtakatifu, jua njia zako, jua maisha yako, jua vile utaishi, maisha gani utaishi ya kumfurahisha Mungu, mambo unayofanya inafurahisha Mungu, inafurahisha Roho Mtakatifu. Mungu anakuongoza. Bwana apewe sifa.
Sasa tutunze hiyo ili siku moja tukaweze kumuona Mungu wetu. Kwa hivyo somo ya leo tutaifikisha hapo, na Mungu akisaidia, wakati mwingine tutaweza kuendelea na tutaendelea tu na hiyo roho, neno la utatu, Utatu Mtakatifu. Tuweze kusimama. Tunapofika hapo tamati, ninakuacha na andiko limoja ambaye liko katika Wagalatia 4 mstari ni wa 16 na inasema, je, nimekuwa adui wenu kwa sababu ninawaambia yaliyo kweli?
Simama ndugu yangu wewe, nakwenda mimi mbinguni, nakwenda mimi mbinguni, nakwenda mimi mbinguni, nakwenda mimi mbinguni.